Asifiwe sana. Kuokoka ni kujitenga na uovu wowote au dhambi ya aina yoyote. Mwambie mwenzako kuokoka ni kujitenga na uovu wowote. Mwangalie usoni, mwambie kuokoka ni kujitenga na uovu wa aina yoyote. Leo tunaanzia kitabu kile cha Waefeso, Waefeso 5 mstari wa 10 mpaka wa 12. Kitabu cha Waefeso sura ile ya 5 10 mpaka 12. Waefeso 5 10 mpaka 12. Waefeso 5 10 mpaka 12. Anasema hivi, mstari ule wa 10 anasema hivi: mkihakiki ni nini impendezayo Bwana, mkihakiki ni nini impendezayo Bwana, wala msishirikiane na matendo yasiyozaa ya giza, bali muyakemee. Kwa kuwa yanayotendeka kwao kwa siri ni aibu hata kuyanena. Ni aibu hata kuyanena. Naparudia. Anasema mkihakiki ni nini impendezayo Bwana, wala msishirikiane na matendo yasiyozaa ya giza, bali muyakemee. Kwa kuwa yanayotendeka kwao kwa siri ni aibu hata kuyanena. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa Paulo anaongea na watu waliomwamini Kristo tayari. Alikuwa haongei na wapagani. Na somo hili linatulenga sisi tuliookoka. Hii sio injili kwa mataifa. Ni injili ya sisi ambao tayari tumemwamini Bwana. Tunatakiwa tuendeleeje sasa? Tuweje? Tuishije? Kwa hiyo Paulo alikuwa anawafundisha waamini. Anawaambia mkihakikisha ya wapasayo kuishi muyahakikishe, ya wapasayo kuyaendea muyahakiki. Anasema maana yanayofanyika kwao, yani wale wasiomwamini Bwana, mambo yanayofanyika kule kwao ni aibu hata kusema. Kwa hiyo wewe uliyeokoka, kuna vitu ambavyo Mungu anataka uviishi. Si kila kitu unachokiona watu wanaishi wewe unaweza kaishi, kwa sababu yanayotendeka huko nje ni aibu hata kuhadithia. Ni mambo ya aibu, na wewe unajua, maana umetoka huko. Bwana asifiwe sana. Kila aliyeamini alitokea kule. Sasa lazima ujue kwamba nimetoka huko tayari, niko ndani ya wokovu, niko ndani ya Yesu. Ni sawa niendelee kuishi kama kule nilikokuwa naishi? Hapa anasema lazima maisha yako uyahakiki. Hakikisha kile unachokifanya kiko sawa na Mungu, kinampendeza Mungu. Hiki ninachokifanya si dhambi mbele za Mungu. Maana kule nje ni changanya changanya, yaani chochote kile wanafanya, hawana mipaka. Ulawiti sawa, ushoga sawa, uzinzi sawa, ulevi sawa, kula madawa sawa, yaani holela holela. Unapookoka si holela holela. Bwana asifiwe sana. Yako maisha ya kabisa. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema sisi ni wateule. Sisi tuliookoka tumeteuliwa. Wakati rais anapoingia kwenye madaraka, huwa kuna nafasi za wabunge wa kuteuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale kwa nini wanaitwa wabunge wa kuteuliwa? Maanake kwenye kuchaguliwa na wananchi wenzao hawakuchaguliwa. Kwenye vinyang'anyiro kule mitaani hawakupita. Lakini kwa huruma zake rais, kwa upendeleo wake, anaamua yeye kwamba nimteue yule, nimteue na yule, nimteue na yule. Sasa unapookoka, Biblia inasema wewe umeteuliwa na Mungu, umeokolewa kwa huruma za Mungu, kwa neema za Mungu. Mlikuwa wengi kwenye familia mnaoishi maisha mabaya, mlikuwa wengi kwenye ukoo, kwenye jamii mliokuwa mnaishi maisha mabovu, Lakini katikati ya wabovu Mungu akaamua kukuchukua wewe mbovu akufanye kuwa mzuri. Kwa hiyo umefanyika hivyo kwa bahati, kwa neema. Bwana asifiwe sana. Anasema sasa usiishi tena kama ulivyokuwa unaishi. Kila unachokifanya lazima ukihakikishe kiko sawa. Ni kweli Mungu anataka niishi hivi? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Unanisikia? Mwambie mwenzako unamsikia mhubiri. Lazima uhakikishe nini unachokifanya. Unachokifanya ni sawa, kinampendeza Mungu, kitakupa tiketi wewe ya kuteuliwa tena kuingia kwenye uzima wa milele. Kwa sababu rais anaweza akakuteua na baada ya muda tena akakufukuza. Tulikuwa tunaona awamu ya tano anafukuzwa mapema tu. Mwingine anafanya kazi muda mfupi anafukuzwa. Kwa hiyo unaweza ukateuliwa ukaingia kwenye neema ya wokovu na ukaachwa. Ndio maana Yesu anasema wengi siku ile wataniambia, Bwana Bwana, hatukufanya hivi kwa jina lako? Na nitawaambia nilikuwa sikujui. Kwa nini? Maana yake waliteuliwa, waliingia kwenye neema ya wokovu na wakapata neema hata ya kufanya hili na hili ndani ya wokovu, lakini wataachwa. Bwana asifiwe sana. Wataachwa. Kwa hiyo na wewe ni vile vile, wewe uliyemwamini Yesu Kristo, chochote unachokifanya lazima ukihakikishe kiko sawa. Kama hakiko sawa, hata kama jamii yote inafanya, wewe usifanye. Kwa sababu hatufanyi kwa sababu fulani anafanya, tunafanya kwa sababu Mungu ametaka nifanye. Si kwa kumwangalia baba anafanya, mama anafanya, au ndugu yangu fulani anafanya, au mbona watu wote wanafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe uliookoka unafanya yale tu ambayo Mungu anataka ufanye. Si kila kitu unaweza kufanya. Si kila kitu unachokiona sawa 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 sawa. Kile ambacho unaona hiki nikikifanya sikosani na Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende mbele kidogo. Warumi sura ile ya kwanza. Warumi sura ya kwanza. Rumi 1:28 mpaka 32. Kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 28 mpaka 32. Rumi iko mbele tu ya Matendo ya Mitume. Rumi 1:28 anasema hivi: hivyo Mungu aliwaacha. Hivyo Mungu ni 26 nimeanzia. Mimi naanzia 28, wewe unaweza kuanzia 26. 28 anasema hivi: na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafate akili zao zisizofaa. Na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa. Wamejawa na udhalimu na kila namna ya uovu na tamaa na ubaya. Wamejawa na husuda na uuaji na fitina na hadaa, watu wa nia mbaya, wenye kusengenya, mwenye kusingizia, wenye kuchukia Mungu, wenye jeuri, wenye kutakabari, wenye majivuno, wenye kutunga mabaya, wasiotii wazazi wao, wasio na ufahamu, wenye kuvunja maagano, wasiopenda jamaa zao, wasio na rehema, ambao wakijua sana hukumu ya haki ya Mungu, ya kwamba wayatendayo hayo wamestahili mauti, wanatenda hayo hayo, wala si hayo tu, bali wanakubaliana nao wayatendayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaonyesha hapa kwamba wanadamu walipokataa katika akili zao kukaa na Mungu, Mungu naye akawaacha.
Kwa hiyo tunapookoka maana yake tunaingizwa kwenye ufalme wa Mungu. Tunakuja kukaa na Mungu. Sasa unapoanza kufanya vitu vya ajabu ajabu, Mungu anakuona kwamba umekataa kwenye fahamu zako kukaa na Mungu. Kwa hiyo na yeye hatua atakayefanya atakuacha wewe. Hawa walimjua Mungu kabisa wa kweli. Walimjua. Hao ambao Paulo anawasema hapa. Walimjua. Na walijua kabisa kwamba Mungu ni wa aina gani, anapendezwa na nini, anachukizwa na nini. Walijua kabisa. Lakini kwa makusudi kabisa waliamua kukataa kwamba hatutaki kukaa na huyo Mungu. Hatutaki kuenda na huyo Mungu. Walipokataa, Biblia inasema Mungu naye akaamua kuwaacha waende katika tamaa zao. Wakawakiana. Wakawakiana tamaa wao kwa wao. Ndio unaona leo wamefika mahala pabaya. Dunia imefika mahala pabaya. Mwanaume anaoa mwanaume mwenzake, mwanamke anaoa mwanamke mwenzake, kisichana kinatembea na kisichana chenzake, na jamii ya watu inafurahia, tena wanawapa majina ya mazuri. Vile visichana vidogo vidogo vinapooa wasichana wenzao, wana majina mazuri wanaitana. Wanaviita sijui vinini, vijina vya ajabu ajabu. Lakini ni kama yani haya mambo hayana shida. Lakini na jamii inakubaliana nao kwamba kufanya hivi hamna shida. Sasa wewe uliyeokoka uyajue haya kwamba kwa sababu walikataa kukaa na Mungu ndio maana wamefikia hapo walipofikia. Unapokataa, yani katika maisha ya mwanadamu yoyote, ukikataa kukaa na Mungu na Mungu anakuacha. Anapokuacha, haya yaliyotajwa hapa lazima yatatembea na wewe. Utakuwa na husuda, utakuwa hujali wa kwenu, hutaheshimu wazazi wako, utakuwa mshenzi, utakuwa na maisha ya ajabu ajabu. Lakini chanzo kiini, ulikataa kukaa na Mungu. Kwa hiyo tunaposema mimi nimeokoka, maana yake nimechagua mimi kukaa na Mungu. Kuna mambo natakiwa nisiyafanye kabisa ili niendelee kukaa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe kanisa. Na si kila mtu leo anayekuambia ameokoka anakaa na Mungu. Kwa sababu saa hizi tupo kwenye kipindi cha mseto. Kuna ulokole feki umeingia duniani. Kundi kubwa sana la walokole feki, yani wanaojiita wameokoka, feki kabisa, feki kabisa. Kwa hiyo ufeki wa mambo haupo tu kwenye vitu au kwenye fedha, uko mpaka kwenye mambo ya imani. Kuna walokole feki wako makanisa. Anakuambia ameokoka, lakini ana uwezo wa kufanya haya yote yaliyotajwa. Anakuambia ameokoka na amemkataa Mungu. Mliwahi kuona mmoja anajiita nabii na akawa amemtukana Yesu kwamba Yesu alikuwa mwizi wa mbao. Tena hapa hapa Dar es Salaam, yuko Kinondoni kule. Yaani Yesu huyo ndiye anasema anatoa unabii kwa jina lake, alafu anamtukana kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo kuna mseto umeingizwa duniani ambao watu wengine wa mataifa wanafikiri kwamba wokovu ni huu hapa. Yaani mtu anakuambia nimeokoka, lakini maisha yake unaona kabisa kila kinachoenda na dunia na yeye anaenda nacho, na anakuambia nimeokoka. Si kweli. Haiko hivi. Haiko hivi. Yaani wokovu hauko hivi. Leo nisikie wewe unayenisikia. Wokovu haupo hivi. Yaani huwezi kusema nimeokoka na bado ukaishi kama jamii nyingine ya watu wanapoishi. Kuna tofauti ya kuokoka na kutokuokoka. Ndio maana wakina Petro walipoingia katikati ya Wayahudi, katikati ya Mafarisayo, waliwatambua mpaka kwa mwendo, mpaka kwa usemi. Yaani haufichiki, ukiokoka huwa haufichiki. Wala hutajinadi jamani nimeokoka, jamani nimeokoka. Hautajinadi, watu watakujua tu huyu ni wa Kristo. Petro alijaribu sana kujificha, jamani mimi simjui huyo mtu. Wanamwambia hata kusema kwenyewe unasema kama yeye. Anajaribu kuondoka, hata mwendo Petro anamwambia hata tembea yako kama Kristo. Sasa leo naona mtu mwendo wa dunia, maisha yake ni dunia, Tabia zake ni mpagani, vaa yake ni mpagani, anapoongea ni mpagani, kila kitu ni kipagani, anakuambia nimeokoka. Na jamii kubwa ya watu kwa sababu hawajui wokovu ni nini, wanakubaliana, wanafikiri kweli ameokoka. Leo sikia kwa jina la Yesu. Hatuishi hivyo tuliookoka. Yaani huwezi ukasema mimi nimeokoka na umeokoka msichana au mama na huna mume. Uliokoka umeshazaa labda watoto wawili au watatu. Ndio unakutana na neema ya wokovu. Na huna mume, ulizaa tu pale pale pale. Alafu umeokoka bado unaendelea kuzaa, hujaokoka. Bwana asifiwe sana. Na macho. Macho yanaona alafu yanapeleka kwenye moyo. Nasema natamani kile. Namtamani yule. Huwezi ukawa umeokoka unatamani, huwezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wengi wanaamini wameokoka na wanasema nimeokoka mchungaji, ninasali kanisa fulani, nimeokoka mchungaji, natoka kanisa fulani, lakini maisha yake yanamshuhudia hajaokoka. Alimwacha Mungu katika fahamu zake, Mungu naye akamwacha. Baada ya Mungu naye kumwacha, akaishi maisha haya ambayo Warumi Paulo anawaambia kwamba mkawakiana tamaa, mkafanya vitu vya ajabu, mkawa watu ambao msiojali wa kwenu, msiojali wazazi. Ameorodhesha vitu vingi hapa. Hao walioongea nao ni watu walikuwa makanisani, ndani ya kanisa, kama mimi ninavyotumika saa hizi kusema na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni maisha mengine. Mwambie mwenzako wokovu ni maisha mengine kabisa ndani ya Yesu. Wagalatia 1:3 mpaka 20 pale. Wagalatia 1 mstari wa 3 mpaka wa 20. Wagalatia 1 kuanzia mstari wa 3 mpaka wa 20. Uliye papata unaweza kusoma tu. Galatia 1 napasoma mwenyewe. 3 mpaka 20. Mimi nitaishia mahala fulani, wewe unaweza kusoma pote. Neno la Mungu linasema hivi: neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili ya dhambi zetu ili atuokoe na dunia hii mbovu iliyopo sasa, kama alivyopenda Mungu Baba yetu. Utukufu na yeye milele na milele. Amina. Mstari wa 6 anasema, na staajabu kwa kuwa mnamwacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo na kugeukia injili ya namna nyingine, wala si nyingine, lakini wapo watu wataabishao na kutaka kuigeuza injili ya Kristo. Lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiria ninyi injili yoyote isiyokuwa hii tuliyowahubiri, na alaaniwe, kama tulivyotangulia kusema. Na sasa nasema, Paulo alikuwa anashangaa kanisa la Galatia, ameenda amehubiri injili ya kweli kabisa na watu wakaokoka wakamwamini Yesu wa kweli kabisa, lakini anarudi mara nyingine amekuta wanafanya vitu vya ajabu. Kwa hiyo anawashuhudia, jamani, injili niliyowahubiria haikutokana na mwanadamu, bali ni ufunuo wa Yesu Kristo mwenyewe. Anasema hawa wanaowaambia wanawataabisha. Ndio kama leo injili ilivyogeuzwa. Injili ya kweli leo haihubiriwi. Makanisa yanahubiri injili ya neema na injili ya kutoa. Hiyo ndio inayohubiriwa huko unako kwenda. Injili ya neema, injili ya kutoa. Kwamba Yesu atakufanyia kila kitu, hata kama ni mzambi atakufanyia kila kitu.
Kwamba tunaenda tu mbinguni, hata kama ana tabia za kishenzi tunaenda mbinguni. Hiyo ndio inayohubiriwa. Lakini ukweli, Paulo alitaka tangu mwanzo watu wajue ukweli, wahubiriwe injili ya ukweli kwamba maisha haya ya wokovu si kuishi vile unavyojisikia wewe kuishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kuishi vile unavyojisikia wewe unaishi. Lazima uishi sawa sawa na neno la Mungu linavyotaka uishi. Sasa wimbi hilo ni kubwa. Ni kubwa sana. Mungu tu atusaidie tupambane nalo. Ni kubwa sana. Wengi mimi nimekutana nao hapa kwenye madhabahu. Anasema nimeokoka mwaka fulani, Yesu ni Bwana na Mwokozi wangu, lakini maisha yake ni tofauti na watu waliookoka. Hata hapa wapo waliookoka wakamjua Mungu wa kweli, lakini kwenye akili zao wakachukulia wokovu ni kuishi tu, kwenda kanisani kusalisali basi, lakini mambo mengine yote naweza nikafanya. Ndio maana kigingi tumekiweka hapa, tunapokubaini wewe una maisha ya hovyo, tunakusindikiza uende ukaishi na wenzako. Bwana asifiwe sana. Hatukusanyi kila tunachokiona. Si kapu la muuza njegere linalobeba kila kitu. Tunapembua, hufai, nenda. Kwa nini tunafanya hivi? Tunataka watu waelewe ukweli kwamba ninaposema nimeokoka, nimejikana nafsi yangu, nimeamua kabisa kuachana na mambo ya dhambi, nimeamua kumfuata Kristo kwa maana halisi. Si umeokoka huwezi kusali, huwezi kuomba, huwezi kufunga, huwezi kukesha. Yaani wewe upo upo tu, hujaokoka wewe, unaishi tu na waliookoka. Yaani huwezi kama umeokoka, jioni inafika unaingia kitandani kama nguruwe. Hujaokoka, lazima utaongea na Mungu. Huwezi kulala bila kuongea na baba yako. Lakini wapo waliookoka na analala Jumatatu mpaka na dhamiri haimshi, yani hashituki kabisa, analala na amka anaenda kwenye mambo yake, analala na yani wazo wa kusema hata tu nimshukuru Mungu, nimeenda huko mjini nimekosokoswa, nimerudi salama, anashindwa kusema tu Mungu asante, siku imeisha, umenilinda, na lala nilinde na hawezi. Na anakuambia nimeokoka na sali kwa mchungaji fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wako wa aina hiyo. Anakiri kabisa nimeokoka. Huwezi ukawa umeokoka eti huongee na baba. Hivi kweli mtoto unaweza kukaa ndani usiongee na baba yako? Inawezekana kweli? Si tayari mnakuwa mmeshagombana? Bwana Yesu asifiwe kanisa. Baba yako mnakaa nyumba moja, unatoka tu. Inawezekana hiyo? Tayari pana mafarakano hapo. Wote sisi tumetoka kwa baba na mama. Ulikuwa unakaa na babako ndani, unatoka tu jioni mnarudi mnapishana mlangoni. Ilikuwa hivyo. Sasa lazima utamsemesha baba. Hata kama huna cha kuongea basi utamsalimia. Shikamoo baba. Unapita tu, yani unapita mlangoni, unapita jioni unarudi, unapita, alafu nyumba ni ya baba yako, unakaa ndani ya vyumba vyake. Mnapishana tu. Hivi inawezekana? Sasa tunao watu wa aina hii na wanasema wameokoka. Anaishi kwenye dunia hili ambalo limeumbwa na Mungu, na anapita tu, anapita, anaenda, anarudi. Hana, yani hakumbuki kwamba kuna baba hapa, natakiwa niseme naye chochote. Ni sawa hiyo? Ni sawa, si sawa? Si sawa. Wale wengine wanasubiri neema. Wewe ulishaipata neema. Naongea na aliyeokoka. Bwana asifiwe sana. Kule nje kule wanasubiri neema. Wewe umeshaipata hii neema. Lazima uishi maisha ya wokovu. Anasema hii dunia ni mbovu kwenye hiyo Wagalatia. Dunia hii ya sasa ni mbovu. Unajua kitu chenye ubovu kinaweza kikavunjika muda wote. Unaposema gari hii mbovu, maana yake ukipanda kuna hatari ya kupinduka. Na hapa Paulo anahitaji dunia tunaishi sasa ni dunia mbovu.
Maana ukiipenda kuna madhara au kuna hatari unajitakia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe kanisa. Ukipenda hii dunia mbovu, kuna hatari itakutokea. Ili niepukane na dunia mbovu, lazima niishi sawasawa na Mungu anavyonitaka niishi. Mimi niliokoka, dhambi yoyote kwangu ni mwiko na inawezekana, na wapo walioyaweza haya na maisha yamekuwa mazuri kwao. Kwa sababu Biblia inasema maisha bila Yesu ni mzigo. Ni mzigo. Maisha pamoja na Kristo ni mepesi. Ndio maana Yesu anatoa mwaliko, njooni wenye mizigo, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Lakini anatoa ofa kwamba jifunzeni kwangu, jitieni nira yangu. Nira yangu ni nyepesi na mzigo wangu ni laini. Maisha bila Yesu ni mzigo. Au unaona wanaenda wanarudi, wanaenda wanarudi, walio nje ya Yesu. Wewe unaona, unaweza kusema wako sawa. Mimi ninayefanya huduma ndo najua mambo wanayopitia, mambo yanayowatesa ni mazito. Lakini ukimwona hivi anaenda, unasema maisha si haya. Ukimwona yupo kwenye gari, unasema maisha si haya. Ni mazito walio nayo. Kumbuka kule Warumi ilivyosema, yanayotendeka kwao kwa siri ni aibu hata kusema. Kwa sababu wewe uliye ndani ya wokovu unaona labda na kule nje ni hivyo hivyo. Walio kule nje wako kwenye moto wa hatari, ila wewe huwezi kujua kwa sababu umefunikwa na neema ya wokovu. Unapokuja kufanya huduma ndio unajua kwamba kumbe hawako salama. Yaani Mungu hawezi kujipinga mwenyewe. Hawezi kukwambia wewe uliye nje yake una mizigo na usiwe na hiyo mizigo. Yaani awe amesema uongo. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Wako kwenye mwiba, wako kwenye mitego, wako kwenye utelezi, wako kwenye vitu ambavyo hawajui hatima yake ni nini. Lakini ukimwona hivi mtu anaenda amevaa vizuri, amependeza, sema daya ni maisha ya jamaa kayapatia. Anayeyashuhudia kila siku yanatisha. Anayeyafanya kila siku ni aibu hata kuyasema. Sasa kama kanisa la linalosema tumeokoka tunaenda mbinguni liko sawa sawa na dunia, atakuja achukue nini? Bwana asifiwe sana. Leo unaona aliyeokoka anaimba pamoja na mpagani. Yaani mwimbaji wa nyimbo za dunia anaimba pamoja na mlokole, wanasema tumefanya collab. Hivi kweli ndio Biblia inavyotuambia? Mimi naimba nini na mtu wa dunia? Tunaimba nini? Pana ushirika gani mimi na mtu wa dunia? Yeye hajamwamini Mungu wangu, mimi nimemwamini Mungu, tunamwimbia nani? Na wanakuambia tumeokoka, na wanapoteza watu wengi. Na kwa sababu wanashirikiana na watu wenye uwezo, wanaenda kwenye media, wanaenda kwenye mitandao huko, na jamii kubwa inasema kumbe ulokole ni rahisi. Kama naweza kuweka kope bandia ni rahisi. Kama naweza kuvaa manguo ya kubana mwili ni rahisi. Basi na mimi nimeokoka. Kwa hiyo anaongoza sala ya toba, umeokoka tayari? Nimeokoka, nimeokoka kwa kweli. Mmoja akawa anashuhudia kwa mtume mmoja hapo Dar es Salaam. Saa ya kushuhudia sijui wenyewe wanaita. Yule mshika kipaza sauti anasema, mtume, kuna muujiza mwingine huku. Ayayayaya, sema. Anamwambia, zungumza. Anasema, mtume, Mungu amenitendea, nilikuja hapa nilikula sijui keki mwaka gani, nilikuwa na shida ya mtoto, Mungu amenipa mtoto huyu hapa. Mtoto gani? Wa kiume. Umefurahi? Ndiyo nimefurahi. Mume wako amefurahi? Sina mume. Ameokoka huyo? Ameokoka huyo? Huyo mtu anaongoza kwenda mbinguni. Mtu anakuja anahitaji muujiza wa mtoto, unatakiwa mwambie kwanza, omba Mungu akupe mume. Akishakupa mume wako ndo utazaa watoto. Kama humwambii na unamwambia tu pokea pokea, ndo hivyo anaenda anadanga, anapata mtoto, anakuletea mwanao wa kiroho huyu hapa.
Na anakwambia nimeokoka na sali kwa mtume fulani, nimeokoka na sali kwa nabii fulani. Jamani, haiko hivi. Mimi ninayesimama mbele yako nakataa wokovu hauko hivi. Ingekuwa hivi mimi nisingeokoka basi. Kwa sababu na mimi nilikuwa nasali, nilikuwa na dini yangu na nilikuwa natoa zaka kwenye dini kule, nilikuwa nafunga, nilikuwa nafuatafuata baadhi ya vitu vya kule. Miongoni mwa watu walikuwa wanaitwa kula na padre na paroko, na mimi nilikuwa naenda kwenye vile vikao kwa sababu ya sadaka zangu. Maana kule si wanaangalia unatoa basi unakaa unakula na paroko. Nilikuwa naitwa mimi njoo. Sasa nilikuwa mfanyabiashara, nilikuwa na hela. Njoo paroko anataka kuongea na nyinyi. Kwa hiyo kinaletwa chakula, tunapewa majukumu ya kufanya pale. So unaenda kula kile chakula unakinunua kwa hela nyingi. Kaini nisingeokoka maana nilikuwa nasali, mtihani wa dini mimi nilipata 100 chini ya 100. Lakini nilikuwa mwovu. Ilikuwa nife niende jehanamu. Haiko hivi jamani. Wewe unaicheza cheza, unasema umeokoka unacheza cheza, na kuambia leo haiko hivi. Bwana asifiwe sana. Pengine sauti hii usiisikie tena. Pengine hiki ninachokisema usikisikie tena. Lakini nakuambia kabisa, wokovu hauko rahisi kama tunavyoona leo watu wanaishi. Ni maisha halisi pamoja na Mungu kabisa. Ni maisha halisi pamoja na Mungu. Nisikilize ya kuingia huku ya kutokea huku. Siku moja hii sauti utaisikia patakatifu. Utasikia kabisa haya mahubiri mbele za Mungu. Utasikia haya ninayoyasema na utaulizwa hii sauti kuisikiliza? Mbona hukubadilika baada ya kuisikia hiyo sauti? Leo unaisikia ukiwa hapa, siku utaisikia uko mbele ya kiti cha enzi. Mnakumbuka Roho Mtakatifu aliposhuka Yerusalemu, nini kilitokea? Watu walisikia lugha za kila kabila, si ndio? Kila mmoja aliwasikia wakiongea kwa lugha yake. Lakini waliokuwa wanaongea ni Waebrania. Kwa hiyo kuna siku utanisikia mimi nikizungumza ndani ya kinywa cha Yesu. Utasikia hii sauti naongea. Kama walivyoshangaa siku ile, inawezekanaje? Mimi nasikia kwa lugha ya kwangu na mimi nimetoka mbali, nimetoka Afrika huko. Kila mmoja alishangaa, inawezekanaje? Ndio kilichowavuta wasogee wasikie matendo makuu ya Mungu. Hebu ngoja tusogee. Utasikia kinywa hiki kina sauti hii inatoka kwenye kiti cha enzi ikizungumza hivi hivi. Alafu utaulizwa hii sauti ukuisikia? Kwa sababu wengine mnasema kwa sababu tu mchungaji huyu, kwa sababu mchungaji mkali sana na nini, lakini nakwambia ukweli, hii pengine usisikie tena hii sauti. Hakuna wokovu tunaoishi mchanganyo changanyo. Hakuna wokovu aina hii, hakuna. Mimi nakataa, hakuna. Nilipookoka familia nzima ilijua nimeokoka nzima. Walijaribu kufanya jaribio la kunitenga, walishindwa wenyewe vibaya. Huyu shahidi, walinitenga wote, lakini walishindwa. Familia yote walijua kuna mtu ameokoka. Na tangu hapo sijatamani kurudi nyuma. Sijaenda mbele za Mungu kwa mzaa mzaa. Sijafanya mchezo mchezo na Mungu tangu hapo. Na kila nilipoenda Mungu amenitetea kwa nguvu kubwa kila nilipoenda. Maisha ya wokovu ni rahisi, maisha ya wokovu ni halisi. Si utani tunaoona leo huko duniani. Mtu anasema ameokoka na hana mpango kabisa na chochote kinachohusu huyo Mungu. Eti kwa sababu tu anaenda kanisa ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende andiko lingine. Maana nikikuongelesha tu utafikiri ni ya kwangu. Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza. Wa pili sio wa kwanza. Wakorintho wa pili. Wakorintho wa pili sura ile ya sura ya 6. Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 14 mpaka wa 18. Wakorintho wa pili 6:14 mpaka 18. Anasema hivi mstari wa 14. Msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawa sawa, kwa maana pana urafiki gani kati ya haki Na uasi? Tena pana mapatano gani kati ya nuru na giza? Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliali? Au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tuliookoka tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike, asema Bwana wa majeshi, asema Bwana Mwenyezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona maandiko yanavyosema, eh? Hakuna urafiki kati ya hekalu la Mungu na sanamu. Hakuna urafiki kati ya mtu aliyemwamini Mungu na mpagani. Uhusiano ule wa ndani unatoka wapi? Unatoka wapi? Hakuna urafiki. Biblia inakataa, hakuna mahusiano. Naanzaje mimi kukaa na kuongea vitu vya ndani na mtu ambaye hamwamini Mungu wangu? Lakini leo unakuta mtu ameokoka, marafiki zake wote ni wa dunia. Wakikaa anasikiliza stori zao wanazozifanya kule duniani kuliko anavyoweza kulisikiliza neno la Mungu. Kwa sababu mimi nimeokoka, mwenzangu huyu rafiki hajaokoka, kwa vyovyote vile atanivuta gizani. Ndio hapa anauliza pana urafiki gani? Lazima jamii ikujue kwamba wewe umeokoka. Hata wanapokusogelea, wanapotaka kuongea na wewe, wajue kabisa ninayeongea naye ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo awe na breki ya maneno atakayesema na wewe. Lakini kwa sababu mnajificha, hamtaki kujionyesha, hamtaki watu wajue, kwa hiyo unakuta zinaongelewa stori mbovu na wewe unazisikiliza. Ole wako. Ukijiweka wazi, kwa mfano mimi mtu ananijua labda mimi ni mchungaji. Kwa hiyo hata ataongea na mimi atajua kabisa naongea na mchungaji. Kuna vitu hataongea. Wewe wakikujua umeokoka na wakakujua una misimamo ya kimungu, kuna vitu wakikaa na wewe au wakikukaribia wewe hawatavizungumza, kwa sababu watajua kabisa hiki tukiongea huyu mtu wa Mungu huyu tutamkwaza. Lakini kwa sababu hatutaki kujionyesha, tunajenga urafiki nao na tunashiriki stori zingine hazifai uzisikie. Roho anakuacha kwa sababu ulikataa kuwa na Mungu katika fahamu zako. Roho anakuacha. Anapokuacha unakengeuka, unakuwa kama wao. Ndio maana wengi wanasema niliokoka mwaka fulani, lakini ukikaangalia ni katapeli kahuni kamoja. Kana miaka tu, kana namba kubwa ya miaka ya wokovu, lakini kapagani kuliko hata wa mataifa wenyewe. Hamna urafiki, hamna urafiki. Umeokoka, kuna vitu lazima uviache kabisa kabisa, hata kama viko kwenye damu yako viache kabisa. Anasema mimi naachaje hii? Yaani hii mimi ipo kwenye damu. Umesema hivyo ipo kwenye damu, siku moja ndio utaelewa ilikuwa kwenye damu au ilikaa mahala gani. Lazima uache. Namna nyingine amua kufuata hivyo vitu, kwa sababu wokovu ulazimishwi. Biblia inasema nimekuwekea mbele yako njia mbili, uzima au mauti. Lakini Mungu anasema mimi ninakushauri chagua uzima. Ukichagua kuokoka umechagua uzima. Kwa hiyo kuna vitu hata kama vimekaa kwenye damu acha. Mmoja akaniambia niliokoka mchungaji nikiwa kwetu kule Kigoma. Lakini maisha yangu nimepita nikawa hivi, nikapata Bwana kanizalisha, nikapata Bwana kanizalisha, michoro michoro mingi sana namsikiliza. Sasa nimeamua kuokoka. Mbona umeamua? Sasa usiishi tena yale maisha. Kama umeamua usiishi tena yale maisha. Si umeamua? Nimeamua kabisa. Nikamwombea safi. Kajitahidi kama sijui miezi 4, sijui miezi 6, mwezi wa ngapi mjamzito.
Niambia kwa hiyo hapa tuliokuwa tunakuhubiria yote yalikuwa yanaingia natoka. Kwa hiyo nenda. Sasa mtu anajieleza kabisa kwamba niliokoka, nilikuwa hivi na hivi na hivi, nilikuwa hivi na hivi. Sasa nataka nianze upya na Mungu. Unamuelekeza, unafikiri kwamba unaongea na mtu mwenye kweli kumtaka Yesu wako. Tunatumia nguvu nyingi kuelekeza watu. Unamaliza, anarudi tena maisha yale yale. Sasa huyu anacheza na ufalme wa Mungu. Mtu wa aina hii anacheza na Mungu. Yeye anafikiri ananichezea mimi, anacheza na nani? Anachezea na Mungu. Haiko hivyo. Hakuna rehema rehema za, yani hakuna rehema rehema za daima hivi. Yani Mungu ni wa rehema, wa rehema. Yani unafanya ujinga rehema, wa rehema, wa rehema. Hakunaga rehema ya aina. Kuna vitu vingine utaondoka navyo, utaenda navyo kama maandiko yanavyosema, baada ya kifo maisha uliyoyaishi, uovu wako utafatana nao. Kwa hiyo kuna watu watafatana na lundo la uovu wao. Lakini walipata neema, walisikia neno la Mungu, waliokoka, walikaa makanisani kama hivi wewe ulivyokaa, wakasikia kweli yote, walipata hiyo neema. Wakaamua tu wenyewe kwa kusukuma kuiacha Mungu. Wewe unayenisikia, yaingie yakae hapo. Amina. Amina kanisa. Ya kuingie yakae moyoni. Kwa sababu mimi nikuhubirie neema, nikuhubirie maisha nani, maandiko ya baraka, nikuhubirie yote yale. Kama haujakaa vizuri na Mungu, ninatwanga maji kwenye kinywa. Kabisa nakwambia. Nikuhubirie kila ukija hapa nakuhubiria ni Mungu ameniambia wiki hii wote mnaenda kutoka kwenye hali yenu. Yaani naona naleta maandiko kabisa yanayoonyesha kwamba Mungu anaenda kututoa kwa sababu yapo. Kama hujabadilika, ninatwanga maji kwenye kinywa. Kumbuka Biblia inavyosema, tafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, vingine vitakufuata vyenyewe. Wewe ukinisikia hichi ninachokufundisha, ukaamua kuokoka kwa maana halisi na kukaa na Mungu vizuri, maisha hutayasumbukia, vitakuja vyenyewe, kwa sababu kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Mungu atakupa ufahamu, fanya kile, ukifanya kinaenda. Anzisha hiki, ukianzisha kinaenda. Jaribu hiki, ukijaribu kinaenda. Kwa nini? Atakupa ufahamu. Lakini bila Mungu unaishi maisha ya dangu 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 dangu. Huwezi, yani baraka za Mungu huwezi kuzipata. Na wengi wanakuambia yani mbona mimi naomba sana, njia zake mbovu. Mbona mimi hivi na hivi, kuna vitu kavishikilia, kaving'ang'ana. Wakina Raheli leo ni wengi, badilika. Wakati tusemapo kuna amani, ndipo uharibifu unapotujilia kwa ghafla. Simama kwa miguu yako. Taendelea Jumanne.